Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. So ndo tumeingia winter hapa Dubai officially. Unajua winter hapa Dubai ni kama January Kenya, na nikisema January Kenya nasema kwenye nimetoka. Kama kwenu January kuna jua na kunyeshi January, cause kwenye nimetoka kulikuwa kunanyesha January always since niko mdogo. Then piga bidii, toa wazazi wako huko, wapeleke kwenye kunanyesha January. Alright. Poa sana, huku tuko poa. Leo tutapiga story swali nimekuwa nikiulizwa. The best way kukuja Dubai is ni solo ama ni kuja na agent? Yes, that's a very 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 good question, na nikafikiria ni poa tuiweke in a video so that isaidie watu pale nje. Okay, so first of all, disclaimer, si agent wote wabaya wase, okay? Only that few of them wanatarnish hiyo industry, okay? So ukitaka kujua agent mpoa mwenye anakuleta hapa Dubai, anakuissue na kitu moja ya muhimu sana. Agent mpoa anakuissue na employment visa kutoka Kenya, not a visit visa. Why? Visit visa, akikuissue na visit visa, it's brother, hata heri ujilete Dubai mwenyewe, kwa sababu atakuleta hapa kuja uanze kuwa stranded. Kuna agent wengine wanaleta wa Kenya hapa, wanawafix mahali kwa to bed space hapa, wanakwambia we tulianga tu hapa, nitakutafutia kazi, time inaenda, time inaenda, na maybe even the visa is not 3 months visa, maybe hata ni 1 month visa, okay? So it's very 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 important kwako kujua ni agent mgani mpoa. So agent mpoa ni mwenye anakuissue na employment visa. So agent, what they normally do, anakutafutia job. Of course there will be an agent fee. Anakutafutia job, anakutafutia, sorry, anakutafutia, anakushikanisha na employer. Akisha kushikanisha na employer, unafanya interview, anakutafutia ma interviews, eh? Okay, so ukishapita interview, ita take some time, eh? Not haitakuwa like instant. Ukishapita interview, the recruiter mwenyewe ndiye atakwambia when utajoin kampuni yao, okay? Cause kuna recruiter wengi sana wanakuja Kenya, ndiye anakuambia when utajoin. Then before the joining date, you'll have to undertake medical, so that medical ikisha kuwa completed ndo wataanza kuprocess ile employment visa. Actually it's an employment visa, lakini ukisha kuja hapa there is a way they will interchange, yeah, wata interchange hiyo visa. So lazima upige medical definitely. So it might take up to 6 months. Sometimes wengine hadi ukisikia story ya watu hapa, wengine ime take up to one year, just patience. So huyo ndiye agent mpoa, okay, mwenye anakutafutia employer, anakutafutia interviews. Sometimes si interviews zote utapita, you'll have to do a lot of interviews until yes kutapita. Na hata ukifail interview, the same agent atakuorganize another interview with a different company, like until you succeed, cause ushalipa certain fee which is a very legit, from a legit agency. So na eventually utatumia employment visa after umepitia hizo process zote. Aya, ukiopt kukuja Dubai kisolo, always be prepared na wewe ndio utajishughulikia kila kitu, okay? Remember the rent hapa si kama home, iko a bit higher, so utajilipia bed space, ukuwe well prepared na transportation, kenye utakula. Transportation hapa kidogo ni rahisi ku move around Dubai ni poa, na si it's not guaranteed that ukikuja Dubai kisolo ati utapata kazi tu hivyo direct. Kuna wengine wanaangukia mazee, kila kitu mazee ni by luck mazee, ni God tu. Kuna wengine wanakuja tu, yani one week ashaangukia job. Kuna mwingine anakuja na hiyo 3 months visa, yani every day ana drop ma CV mazee, apati kitu, ana have ku exit tena, ana have kurudi tena, like is, so si haiwork kwa kila mtu. So kama una prefer kukuja kisolo, Ama kukuja na agency, whichever suits you. Okay, mi kenye nataka kuwaelezea hapa ni ku create a certain awareness na ku ili mkue ukue is your choice either unataka kuja kisolo ama kiagent. At least hiyo ki agent nimewaelezea vizuri sana, so umejua tofauti ya agent wale wa con na agent mwenye anakuissue na employment visa. Agent mwenye Kenya anakupatia visit visa, huyo si agent mpoa. Heri hata hiyo pesa wewe ujilipie nini, ujilipie ticket yako kuje, ujilipie, ujiapply visa, ujilipie ticket, kila kitu by yourself than kupatia mtu anakuissue na nini, visit visa. Na hizo visa zote zikuwa sometimes zinakuwa tricky sana, unaenda kuja kufind out hiyo visa ni one month, okay, then utakuja kufall in the same trap. Wengi wetu hapa wa Kenya wana fall in the trap of kuwa stranded hapa, alafu wenye wamewafix huko bed space, maybe unamtegemea kwa kila kitu, haiwork. So ukikuja kisolo, kuja well prepared, na ukikuja na agent, ukipata agent mpoa Kenya mwenye atakuorganizia kila kitu kuwa Kenya, kampuni kutoe huko, alafu it's very very nice ukipata agent mpoa, kwa sababu hata akikuleta hapa una landing hivi airport, kama unapata kampuni kuna driver wao anakungoja kwa airport, anakupick up, anakupeleka kwa accommodations. I think they will give you a week or two, or they will give you like a day or two, sorry, ama a week. Wengine wanapata week kabla wakufix kwa job. Alafu kuna different categories za job. Kuna wengine wanakuleta hapa, wanakupick up airport, wanakupeleka kwa hoteli, wanakulipia maybe a month or two kabla ujisimamie. So all depends na agency na ile kazi umepata. Okay, yeah, story ya leo ilikuwa tu hiyo, kisolo ama kutafuta agent. So zote zi work, okay, na ni wewe udecide, but ni poa always hata kabla upate agent ufanye research. It's very very important wewe ukipiga research mwenyewe, you need to do a lot of due diligence manze, kujua ni nani mpoa. By the way, wasee hapo nje manze, msitrust mtu yote na pesa yako manze. Venye niliwaambia kwa ile video ya kwanza manze, heri uweke biashara manze, like hiyo pesa yote ipotelee kwa biashara, ukijua yenyewe you tried something, rather than giving someone money alafu anakuosha tu. Okay, so it's very very important manze, musikue over confidence, musikue over excited, ati kuna mtu amekuambia sijui. Sometimes reach out. Kuna Facebook, kuna a lot of groups za watu hapa Gulf. Chukua tu mmoja muinbox, muulize ulifikaje hapo, ni agent mgani mpoa. There is a lot of reference out there and a lot of recommendations. So usifanye makosa wase, okay? So take your time, take your time. Haiwork haraka, lazima ukuwe impatient, lazima ukuwe manze, lazima ukuwe impatient sana ukitaka ku make that move of kukuja huku Gulf ama Europe, US, wherever. Yeah, hope mtasaidika na kila kitu kitakuwa poa. God awa bless sana wase. Okay, so kila siku ni kutry tu wase manze, try try, usiwai give up, usi give up, try try as much as you can try. Okay, kuna vitu mingi sana hapa nje za kuexplore, so keep on trying, keep on trying. Alafu asante sana kwa kunifikishia 100 subscribers. So subscribe wenye hawaja subscribe, wenye wanawatch video kama huja subscribe, take your time, subscribe, like, comment, share. Tusaidiane hapo kwa comment section so that I'll be creating more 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 videos and of awareness. Okay, Mungu wa bless sana. Baadaye.
I shine so bright.